Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 8 ya mwezi wa 9, kipindi chetu cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku ndio kiko hewani saa 12 hii ya asubuhi. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries. Tunaendelea na tafakuri yetu ya jambo la tatu la kufanya baada ya kuwa umefanya agano la utajiri na Mungu nalo si jingine kufanya kazi kwa bidii, na tumeshaongea mambo mengi kadhaa toka tarehe 1 ya mwezi huu wa 9 tulikuwa tumeanza kuongea mada hii. Unaweza kufuatilia vipindi vilivyopita kama ni mara yako ya kwanza. Lakini jana nilianza kukuambia mambo matano, mambo kama matano ya msingi ambayo baada ya kuwa umepata wazo la kufanikisha kiuchumi unatakiwa kuanza kutekeleza hilo wazo. Tulisema anza mara moja kutekeleza, na nilianza kukuambia jambo la kwanza ya kwamba anza na ulicho nacho. Ukishapata wazo, anza na ulicho nacho. Usisubiri uwe na fedha nyingi, usisubiri upate kazi nzuri, usisubiri uwe na hali fulani ndio uanze. Ukishatoa sadaka yako ya agano, Mungu atadondosha wazo, navyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Yeremia aliona na nini? Hicho alichoona Mungu akasema na kiangalia ili kitimize. Na wewe Mungu atadondosha mbegu, mtaji ambao utakuja kwa njia ya wazo au maono. Yakija, anza kutekeleza. Anza kutekeleza. Niko mifano ya watu kadhaa ambao walifanya hivyo. Shamgari, Waamuzi sura ya 3, kwa konzo la ng'ombe aliua watu 600. Sura ya 15 Waamuzi, Samsoni kwa mfupa wa taa ya punda mbichi aliua watu 1000. Daudi kwa jiwe moja na kombeo alimuua Goliati. Bwana Yesu kwa mikate 5 na samaki wawili alilisha watu zaidi ya 5,000. Wanafunzi walidharau wakasema, lakini hivi ni nini? Hata tuwape watu wote hawa? Yesu aliona tofauti. Petro kwenye mlango mzuri wa kanisa hakuwa na fedha, hakuwa na dhahabu ya kumpa yule bwana muombaji. Amri takatifu alikuwa nayo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, simama uondoke. Akamshika mkono akamnyenyua. Anza na ulicho nacho, anza na ulicho nacho. Usisubiri kuwa na vitu vingi ndio uanze. Ni muhimu kuanza na ulicho nacho. Nataka nisisitize hapo tena. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 30, 31, unaona jambo kubwa ambalo lilimtokea mtumishi wa Mungu Yakobo. Baada ya kuwa amedhulumiwa mshahara wake mara 10, Biblia inasema Mungu alimpa maono, Mungu alimpa ndoto, ambayo kwenye ndoto hiyo alionyeshwa nini cha kufanya ili aweze kurudisha sadaka, amini mshahara ambao alikuwa amedhulumiwa mara nyingi na mjomba wake Labani. Na Biblia inatuambia wazi ya kwamba Mungu hakumpa wanyama wa Labani kwa sababu ilikuwa haiwezekani, na Labani alikuwa ameshamdhulumu mara nyingi. Lakini Mungu alifanyaje? Mungu alimpa maono, Mungu alimpa picha. Hiyo picha ndio iliyoleta badiliko alipoanza kuitekeleza. Sasa ukipewa picha ukakaa nayo, hautaona badiliko, hautaona badiliko. Lakini angalia sura ya 30 mstari kuanzia ule wa 26, Yakobo anamwomba Labani ruhusa na asema, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia niende zangu, maana nimejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kuwa Bwana amenibariki kwa ajili yako. Alafu akampa ofa, akamwambia, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Na alivyomwambia hivyo huyu Yakobo akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo ilizidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nikokwenda. Basi nitaangalia nini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza tena mara ya pili, anampa ofa mara ya pili, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu, ukinifanyia neno hili nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Alafu akasema, angalia maelekezo anayompa, nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huku kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, kila mnyama mweusi katika kondoo na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Kwa hiyo akachagua mshahara. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiyekuwa na madoadoa na marakaraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Basi Biblia inasema akatoa siku ile mbuzi waume wote akawatenga. Mstari wa 37, Yakobo akatoa fito za mlubuna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazimamisha hizo fito, akazibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na malakalaka. Kwa hiyo wakapazaa kama vile alivyokuwa wameomba mshahara wake. Sasa hili jambo ni kubwa sana, kwa sababu unaona wale waliokuwa na asili na vinasaba vya kuzaa hivyo walikuwa wametolewa. Kwa hiyo kwa Labani ni kama ilikuwa haiwezekani. Sasa nataka uone alitoa wapi hili wazo, kwa nini alitekeleza hili wazo ambalo lilionekana ni kama halitekelezeki. Ukija sura 31 mstari wa 9, mstari wa 9, Biblia inatuambia namna hii. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Kwa hiyo unajua alikuwa ni jambo la Mungu, ni Mungu aliweka hilo wazo ndani yake. Na angalia, anaendelea kusema mstari wa 10, ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Unaona, natazama mabeberu waliowapanda wanyama walikuwa na milia na madoadoa na malakalaka. Angalia, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema inua macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na malakalaka, maana nimeona yote uliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko nilikokutia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ya watu wako. Kwa hiyo unaona nini kilitokea? Picha, alipewa ndoto, alipewa maono, wazo likaja, akaona wanyama wakinywa maji wakati mabirika yana fito zilizobambuliwa na wakazaliwa wenye madoadoa na malakalaka. Mungu akamsemesha, neno la Bwana, fanya hivyo utapata mshahara wako, ambao alikuwa jambo jepesi. Alikuwa ameshadhulumiwa zaidi ya mara 10 kwa miaka karibu 20 aliyokaa kwa mjomba wake Labani. Alipoanza kutekeleza wazo ambalo ni kama lilikuwa halitekelezeki, akapata mshahara wake. Utaona sasa wana wa Yakobo wakaanza kulaumu, Labani wakaanza kulaumu wakisema Yakobo amewanyang'anya mali yao. Labani mwenyewe akaanza kumfuatilia, lakini Mungu akamtetea akawa upande wake. Anza kutekeleza wazo ambalo Mungu anakupa kwa maono, kwa ndoto, kwa hisia, mawazo, kutumia dhamiri yako. Mungu atakusemesha ukishatoa sadaka ya shukrani ukiwa kwenye agano. Anza kutekeleza mara moja pasipo kusita sita, kama makuhani walivyobeba sanduku la agano wakakanyaga kingo za Yordani, na wewe anza kwa kukanyaga hizo kingo, na Mungu atafungua njia mbele yako ya mafanikio. Mungu hapendi watu wanaosita sita, anapenda watu wenye moyo thabiti, na hao ndio wanaoangalia ili wafanikishe. Mungu akubariki sana. Karibu kesho tunapoendelea na tafakari hii ya neno la Mungu. Amen.